Mheshimiwa Jopo, mimi na mambo kadhaa kwa haraka haraka. Ya kwanza nilikuwa ninaomba nikazie kwenye hoja ya comparative advantage na strength zetu. Sina uhakika, pengine maprofesa watatusaidia. Kuna athari za taifa kwamba hizi ndio comparative advantage zetu kiuchumi, na kama hakuna hizo athari, tutaziwekaje ili tuzijue haya maeneo ya kiuchumi yanalilishaje taifa, yanaliendelezaje taifa, yanalikuzaje taifa, na ili tuweze kujua kabisa kwamba anayecheza na hayo maeneo ambayo ndiyo yanayolisha taifa, kimsingi ndio ulinzi wa kiuchumi wa taifa, sasa tunashughulika naye vipi? Kwa hiyo nilikuwa ninaiona shauku hii ya kwa kweli ya kuainisha maeneo yetu ya kimkakati, angalia kwenye kikanda kwa maana East Africa Community, tunaweza tukaangalia kwenye, tukapanua kidogo labda kwenda kwenye SADC, tukaangalia pia kwenye Afrika, tukaangalia pia na mataifa ambayo pengine tuko nayo tunashindana nayo kwenye dunia. Kwa hilo ni eneo la kwanza. Jambo kubwa ambalo, jambo jingine dogo nilikuwa nataka nizungumze, Mheshimiwa Mama Rose ametusaidia kwamba kuna tamko la awali. Mimi nadhani ni very key na nadhani bado linaendelea kuwa drafted. Nadhani katika mijadala hii draft ya tamko la awali linaloonesha sasa ule mwelekeo, lile ono lenyewe tulilo nalo, nafikiri nalo limalizwe ili liwe sehemu ya mjadala, kuchochea mjadala na kuona namna gani linaboreshwa, lakini na pia la kuona namna gani uzito wa hiki jambo, kwa sababu sentensi moja au mbili zinaweza zikatupa. Huko zamani tulikuwa tunasema uhuru na umoja, na ndio maana taifa letu unaona katika miaka yote mtu anayecheza na uhuru tunakuwa wakali sana, moja tunakuwa wakali sana, very bold. Kwa hata na sisi kizazi chetu tumekuja tunazungumza hiyo uhuru na umoja, uhuru na umoja. Kwa naamini alichokuwa anamaanisha pengine kwenye tamko la awali litakalokuwa na mistari michache ya kuona kile ambacho tunakitunza kama taifa. Lakini jambo kubwa nataka nizungumze ni kwamba nadhani, to my opinion, tunazungumza masuala makubwa mawili, block mbili kubwa sana. Tunazungumza uchumi kwa maana ya kwamba ndio unaolilisha taifa, ndio unaolijenga taifa, ndio unaolifanya taifa kuwa kubwa au kuwa dogo, lenye kuheshimika, lenye uhuru na lisilokuwa na uhuru, uchumi. Lakini upande wa pili tunazungumza siasa, ambako ndio bloko inayosimamia, inayotekeleza, ambayo ndio inayojenga ustaarabu, ndio inayojenga utamaduni wa kupendana, hulka ya kuaminiana, ya kuheshimiana, ya kuwajibika. Kwa hiyo bado nilikuwa na kazia pointi yangu ya mwanzo, nilikuwa nazungumza kwamba bloku hizi mbili ni muhimu sana za masuala ya uchumi na masuala ya siasa. Na pengine alichotangulia kusema Mheshimiwa Engineer Hamadi kuhusiana na siasa, nafikiri we must be very clear on this. Kama tunazungumza, we speak on behalf of the nation, na lazima tufike mahali tukubaliane tu kwamba tunapokuwa na dira hii, na nafikiri Mheshimiwa kaka yangu Mafuru aliiweka vizuri, labda pengine wanasiasa hatujaicapture katika a political perspective, lakini mimi nimeunderstand hivyo kwamba tutafika mahali chama chochote cha siasa kwenye manifesto yake itueleze haya ambayo tumeshakubaliana, wewe unakwenda kuyatekeleza vipi, unakwenda kuyaachieve vipi? Na ndio maana nikarudia ile hoja kusema kwamba kwenye vichocheo kuna mahali lazima tutafute siasa tunaiwekaje hapo, kwa sababu mwisho wa siku tutawabana zaidi wanasiasa watakaokuwa wananadi sera zao kutafuta dola, iwe ya kwenye kijiji, iwe ya kwenye mtaa, iwe ya kwenye halmashauri, iwe nafasi yao bungeni, iwe Ikulu. Na lazima tutafika mahali pengine hata hizi siasa za personalization zitakufa tu. Tumekubaliana kama dira tunataka mwaka 2048 Mtanzania wa kwanza aende mwezini. Show us. Wewe unatupelekaje hii mambo sijui hivi imepanda imeshuka? No, tumekubaliana kama taifa mwaka 2035 hatutoagiza tena sukari nje, tutajiweza kwa sukari. Show us how are you going to achieve that? Mimi nafikiri wala wanasiasa tusiogope, lazima tukubaliane dira ya taifa ndiyo itakayokuwa dira ya manifesto zetu kwenye uchaguzi. Out of that, maana yake we don't need to sit here. Kama tunafikiri tunaweza tukakaa hapa alafu kila mmoja akatoka akaendelea kuyafanya mambo kwa mtazamo wake, then why are we sitting here? No need of sitting here. Lakini kama tunakubaliana tunakaa, tunazungumza dira ya taifa, lazima tukubaliane kwamba itafutwe namna. Kwenye katiba kuna watu wengine wanazungumza, naona kama itakuwa mbali kidogo, lakini tuna sheria, aidha kupitia sheria ya vyama vya siasa msajili, ama kupitia sheria nyingine, lazima ionekane na iwe wazi mwelekeo wako, tuoneshe wapi unatupeleka.
Hutaki kutupeleka tunakotaka kama taifa kwenda 2050, wewe subiri wakati mwingine, lakini huku ndiko tunakotaka kwenda. Tunakubaliana. Kijana amezungumza kilimo, very touching, na ni kijana na anaamini kabisa katika kilimo na yuko kwenye chama kinachoamini katika sera za kilimo. Umeelewa? Sasa kama wewe hutaki kutueleza huko tunakokwenda, manake utakuwa hauko miongoni mwetu. Na ndio maana mimi naheshimu mawazo ya mheshimiwa aliyozungumza hapa, bado ninaheshimu. Tukiweka neno dira ya taifa itatusaidia na kuondoa a lot of bureaucracy and various perceptions kuliko tukiongeza na neno maendeleo. Unajua tukisha kwanza kuweka maendeleo watu wanasema mambo ya kiserikali haya. Ni mambo ya kiserikali, maendeleo, mchakato, yakinifu, pembu, mambo ya kiserikali. Lakini ukiweka kwa kizazi cha sasa tu, hata wakiamua tu watoto wa sasa tu wakiamua tu kuzungumza a vision 2050, it sound much better kuliko kuanza a vision with development. Sasa tena mambo ya kina Balozi Asha Mingiro na Profesa Lipumba na Msajili Mutungi. Lakini ukiweka katika tone ambayo hata kizazi cha sasa watafeel, itakuwa vizuri. Mimi niwashukuru sana. Kuna issue ya digital economy. Nafikiri kwenye ile misingi mikuu imeainishwa masuala ya uchumi. Nafikiri tusiache digital economy. Na ndio maana nikasema kwamba katika mchango wangu wa awali Tanzania tunakwenda 2050, it is completely different na hii tunayoishi sasa hivi. Tutakuja kushangaa kabisa, tofauti kabisa kabisa kabisa. Kumekuwa na a lot of resistance some people, lakini mwisho wa siku wamejikuta wamekwama. Tuchukulie mfano mdogo tu, zilipoingia Uber. Kuingia Uber kulikuwa kuna vita kali sana ya madereva taxi. Walikuwa wanaona kama wanaachwa nje ya dunia. Lakini hakuna namna, huwezi kuepuka. Tuangalie magazeti. Zamani watu walikuwa wanazalisha kopi 10,000, kopi 20,000, leo unazalisha kopi 5,000 na haziishi kwa sababu gazeti mtu analisubiri kwenye simu yake. Tuangalie so many things. Mabenki, wakati nakumbuka tuna mafuru, M-Pesa hizo zinakuja kipindi hiko, watu mabenki walikuwa wanaona kama ni hatari, lakini sasa haiepukiki, iko pale. Kwa hiyo mimi nafikiri na digital economy tuiangalie kwa sababu dunia tunayokwenda huko, it is a pure digital world. Asanteni sana, Mungu awabariki.